Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hayo hospitalini hapo wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi, huku akiweka bayana lengo la kuanzishwa kwa hospitali hiyo.
Kwa mujibu wa sensa za sasa hivi, kanda ya Ziwa ina watu kama milioni 22. Kwa hiyo tukaangalia kuna haja ya kuwa na hospitali ya rufaa ya kanda nyingine katika ukanda huu wa Ziwa ili waweze kusaidiana na Bugando. Tukaanza ujenzi 2017 na lengo letu sasa hapa ndio tunataka kiwe kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo, matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi wa moyo kanda hii ya Ziwa. Kesi ya magonjwa ya moyo ya kanda ya Ziwa kutoka Mwanza, kutoka Geita, kutoka Simiyu, kutoka Shinyanga, kutoka Kagera, kutoka Kigoma, hatutaki ziende Dar es Salaam, tunataka ziishie hapa Chato.
Daktari bingwa wa uzazi na akina mama Dr. Oswald Liapa ametoa taarifa ya majengo yanayoendelea kujengwa hospitalini hapo.
Inayoendelea sasa hizi ni miradi ya awamu ya tatu: ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti, ujenzi wa jengo la kufulia laundry, ujenzi wa jengo la kutakasia vifaa tiba, lakini ujenzi wa jengo la generator yani power house ambayo itasupport haya majengo matatu, lakini jengo la kusubiria miili ya marehemu pia na ujenzi wa walkways unaounganisha majengo hayo matatu yatajengwa. Awamu hii ya tatu imegharimu shilingi bilioni 3.7.
Naye mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge Afya na Masuala ya Ukimwi, mbunge kutoka Shinyanga Christina Mzava akashauri kwa upande wa afya ya mtoto kwa mama mwenye maambukizi ya ukimwi.
Kwa kweli mimi na interest sana na watoto ambao ni wamezaliwa na mama wenye maambukizi ya ukimwi. Tunaomba tunapotoa taarifa basi tunataka tujue afua ya kumkinga mama maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ni watoto wangapi ambao wamezaliwa wakiwa positive.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Afya na Masuala ya Ukimwi Stanislaus Nyongo amesema kamati hiyo imeridhishwa na ujenzi huo na kuiomba wizara kusaidia miradi ya afya kukamilika kwa wakati.
Sisi kama kamati tumeridhika na kwa kweli tumeona jinsi ujenzi wa mwanzo toka hatua ile ya mwanzo, hatua ya pili na sasa hatua ya tatu, jinsi ujenzi unavyoendelea. Tunaiomba serikali iendelee kusimamia na kutoa fedha kwa sababu wananchi wanahitaji huduma ya afya. Kuwekeza kwenye afya ya binadamu ni jambo la msingi.
Zubeda Handrish, ZBC, Geita.